Itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo sisi tunasema kuwa officials wa KRA, your days are numbered, wale ambao wana frustrate my investors, na tutakubali. Hii nchi si ya KRA, hii nchi ni nchi yetu, ni nchi ya wafanyabiashara, ni nchi ya Wakenya wote, na lazima tuwe na mazingira mazuri ya kibiashara, sio kunyanyasana.
Mimi naitwa Bradley Ouna na mimi ni mwanaharakati wa haki za binadamu Mombasa na Kenya kwa ujumla. Nataka kusema hivi, shirika la KRA lazima liangalie wafanyikazi. Uchumi wa Kenya umeenda chini sana, na wawekezaji ndio wanaweza kuinua uchumi wetu kwa kutafutia makazi kwa wananchi. Pili, nataka kusema hivi, naibu wa rais Rigathi Gachagua aliambia KRA mwaka uliopita kuwa wafanye wafanyi biashara kama ng'ombe, unaikamua polepole na unailisha ndio iweze kutoa maziwa. Wakianza kuwakamua hivi kwa kufungia mali zao, kwa kuwekea ushuru wa hali ya juu, uchumi wa Kenya hautaweza inuka na biashara zitafungwa. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, enda kwa KRA waambie wapeleke wafanye biashara polepole, waweze kuwa na maridhiano na uangalifu mzuri, kuwa mali yao iweze kutoka katika poti ya Mombasa iende kuuzwa ndio walipe baadaye. Lakini kufungia mali hivi inamaanisha kuwa unafunga biashara ya mtu, wana maloni zao zile wamechukua kwa benki ili waweze kuchukua mali zao, pia zinapata ushuru wa juu. Kwa hivyo tunawaambia hivi, wapelekeni polepole na KRA please watch out, mtaangusha uchumi na wafanyabiashara wako tayari kufanya biashara hapa Kenya.